Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida yangu, Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania, huwa nawaleteeni masomo mengi na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo. Basi moja kwa moja utakuwa umeungana na mimi na utazidi kujipatia masomo mbalimbali. Unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya National Mwanza, ukafika maeneo ya National Mwanza na ukaja moja kwa moja ofisini kwangu na ukajipatia huduma mbalimbali na tiba mbalimbali. Basi wewe unaweza ukanipigia namba zangu za simu ambao ni 0745382890 pia au 0657861428. Hizo ni namba zangu za simu. Basi au ukaingia kwa WhatsApp, ukataka kuungana mimi kwa WhatsApp, ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890 na ukajiunga moja kwa moja na WhatsApp yangu na mambo mengi. Basi leo nimependa kuungana na nyie. Kwa wale wote mnaonifuatilia mimi, mbele yetu utaona nimeleta majani haya. Haya majani unayoona mbele yetu ni majani ambayo ni majani ambayo unaweza ukayaona na ukayaelewa, au kwa jina lingine ni mboga. Kwa sababu niseme mboga, ina maana unaitwa mchicha. Mchicha huu ni mboga ambayo imekomaa. Sasa mchicha huu una matumizi mengi na una mambo mengi makubwa sana katika elimu ya tiba. Kitu cha kwanza unatumika kwa ajili kuna watu wanalia maumivu katika miguu, kuna watu wanalia migongo, kuna watu wanalia viuno, kuna watu wanasikia maumivu kichwa, kwenye kifua. Sasa hii ni dawa nzuri sana, ni dawa nzuri sana. Inatwangwa vizuri au inachomwa vizuri. Yule mgonjwa anayesikia maumivu au aliyeteguka akavimba miguu, akavimba mikono, basi anachanjwa ile eneo, alafu inasuguliwa kwake, basi maumivu yanaisha moja kwa moja na anarudi vizuri katika hali yake vizuri. Pia ni dawa nzuri sana kwa mtoto ambaye ana matatizo ya mwili wake. Na maana mtoto huyo anakuwa anaumwa mara kwa mara. Ukichukua hii mchicha huu vizuri, alafu ukachanganya na mbaazi matawi yake, yule mtoto akaa anaogeshewa na matawi haya, basi mtoto anarudi vizuri katika hali yake na anakuwa salama. Hii ndio maajabu ya mti huu. Hayo ndio mambo yake makubwa sana. Pia mizizi yake ni mizuri. Kama nyumbani kwako kwenye biashara yako unataka watu wawepo, chukua mizizi yake, mti uliokomaa kama huu, basi funga na mzizi wa mlanga, uchukue mzizi huu, chukua na mzizi wa mwembe, chukua na mzizi wa ndizi, chukua na mzizi wa intaligora vizuri au mkanya vizuri, funga pamoja na uzi mweupe, alafu weka kwenye biashara yako, fukia kwa chini. Hayo ndio maajabu pia ya mti huu. Mambo mengine ni kutumia kunywa kuongeza damu. Ukitaka kutumia mchicha huu vizuri yule mwingine, basi unaweza ukautumia kunywa kuongeza damu, kunywa asubuhi na jioni, basi damu yako inakaa sawa sawa. Hayo ndio maajabu ya mti huu. Pia kwa mtu anaumwa kichwa ni mzuri, wa kutoa magamba yake kwa unamfunika, unachoma ule moshi unaingia kwake. Au ndio matumizi yake. Basi shukrani sana. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili, ni mtaalamu wa miti shamba. Unaweza kumpata ofisini kwake Mwanza, kanda ya Ziwa, maeneo ya Mwanza ofisini kwake. Pia maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo, ukiwa na mgonjwa, basi fika ofisini kwake au fanya mawasiliano, basi utaweza kupata vitu mbalimbali na dawa mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki sana mnaonifuatilia. Shukrani sana.